Changamoto zimeanza, lakini shughuli za kiuchumi hazijatakiwa kusimama. Tanzania hatujafunga mpaka, lakini Kenya imefunga mpaka. Pamoja na kufunga mpaka, lakini wametoa nafasi kwa usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ziendelee. Na tulikuwa tuna kikao hivi karibuni, tulizungumza mambo mbalimbali. Mimi nitasema tu yale ambayo tulikubaliana ili na nyinyi kama wadau muhimu na wakubwa muweze kuyafahamu. Kwanza tumekubaliana kwamba bidhaa zote kupitia wasafirishaji wetu ziendelee kama kawaida. Lakini tumekubaliana kwamba kila gari kwa kuanzia linatakiwa liwe na watu wasiozidi watatu. Kama atakuwa dereva na wasaidizi wawili au na utaratibu wote ambao mtajiwekea, lakini watu wanaotambulika watakaoruhusiwa kusafiri na hilo gari hawatazidi watatu. Na kwenye kile kikao pia tulijenga hoja kwamba ni vizuri tukafikiria pia na wamiliki na wao wakawa na nafasi yao, kwa sababu mmiliki hawezi naye kupanda lori. Sasa nini maana ya kuwa tajiri kama unasafiri na unapanda ndani ya lori? Wakati mwingine wako baadhi ya wamiliki wangependa wakati mizigo yao inakwenda waisindikize, waifuatilie, wajue namna ambavyo inaendelea. Tumekubaliana kwamba na lenyewe pia litafanyiwa kazi kwa kadri ambavyo siku zinakwenda. Lakini la pili tulilokubaliana ni kwamba kila nchi sasa hivi itapima watu wake. Kama mtu anatoka Tanzania atapimwa na wataalamu wa afya kutoka Tanzania. Kama anatoka Kenya atapimwa na wataalamu wa afya kutoka Kenya. Na utakapopimwa ukionekana wewe uko negative, utapewa cheti ambacho utaruhusiwa kukitumia kwa siku 14 kuanzia siku ambayo cheti hicho kimetoka. Na itakuwa hivyo kwa upande wa Tanzania, lakini itakuwa hivyo pia na kwa upande kwa wenzetu wa Kenya. Kwa tunatarajia sisi ukishakuja hapa ukachukuliwa sample, ukapata majibu yako, ukapewa cheti, unapokwenda mpakani pale Namanga, wao kazi yao ni kufanya clearance, unaendelea na safari zako. Sio umetoka Tanzania umepimwa, alafu tena unaenda upande wa Kenya wanakupima tena, au umetoka Kenya umepimwa, alafu unakuja tena upande wa Tanzania unapimwa tena. Tumekubaliana kwamba kwa sababu nchi zote zina wataalamu, tuheshimu vyeti vitakavyotolewa na nchi husika. Sasa tukadhani sisi ni vizuri tukutane na nyinyi wasafirishaji, tueleze haya ambayo tumekubaliana, lakini kubwa zaidi tutengeneze center maalum kwa ajili ya kuchukulia sample, kuwapima na kuwapatia majibu. There is no logic uchukue gari yako mpaka hapa uipeleke Namanga, ndio ukachukuliwe sample Namanga, usubiri pale siku ya siku ngapi ndio upate majibu uweze kusafiri.